Feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. Infinity, infinity, oh, no, no. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no, no, She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no, no, no.
Yeah, I take Kalauska, cover me like babushka. Booty like Toke Makinwa, and your body you different animal. Sangalo me like a JJ, make I beat on like I'm Sonny Wike. It's what you do with the banana, go determine if you go get us for banana. Very much show yourself, do what you do. Use Kayamata, you feel use juju. They don't play me your tape for artillery. You dey use collect boy salary. Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I don't go retire. Bedroom voice be like say you dey for the choir. Do re mi so la ti do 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 mi la la.
She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. Yeah. She said till infinity, till infinity, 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 oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no. She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no. She said till infinity, till infinity, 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 oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no. She said till infinity, oh, till infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no.
Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I don't go retire. Bedroom voice be like say you dey for the choir. Do re mi so la ti do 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 mi la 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 la.
Sifanye hivyo, bonyeze huko. Sasa waoni mpaka chini pa imekata, inaonekana kwa muziki. Unaona? Tusubiri kidogo tuongee. 5 minutes.
Hello, hello viongozi, karibuni sana kwenye mkutano wetu, training yetu ambayo tuliplan na namshukuru Mungu siku imefika. Kiongozi wetu Seif Kasonta yupo tayari kuanza, so nitaomba dakika 5 tu kama kuna downline wako yoyote, I mean your success line yoyote ambayo bado hajaingia humu ndani, naomba upige simu naye aweze kuingia katika hii training ambayo ni muhimu muhimu sana for the whole team of Elites.
Jump if you give a cucumber. Waka from Trans-Amadi till I like picking, she can we lokumba. Baby, make I give you solid, make I even mix some with a and I walk out. You let me take, te. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She said till infinity, till infinity, infinity, infinity. Oh, no, no. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No, no, no. She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No, no, no.
Yeah, I take Kalauska, cover me like babushka. Booty like Toke Makinwa, and your body you different animal. Sangalo me like a JJ, make I beat on like I'm Sonny Wike. It's what you do with the banana, go determine if you go get us for banana. Very much show yourself, do what you do.
Your matter, you feel use juju. They don't play me your tape for artillery. You dey use collect boy salary. Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I don't go retire. Bedroom voice be like say you did for the choir. Do re mi so la si do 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 mi la la.
She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. She dey feel and da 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 da. Yeah. She said till infinity, till infinity, infinity, infinity. Oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no. She said till infinity, oh infinity, infinity, oh infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no. She said till infinity, till infinity, infinity, infinity. Oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no. She said till infinity, oh till infinity, infinity, oh infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no.
Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I don't go retire. Bedroom voice be like say you did for the choir. Do re mi so la si do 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 mi la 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 la.
Hello, hello everyone. Naona saizi ni saa 2 na dakika 10. Nafikiri wale waliotakiwa kuingia, kama watu wa kuingia walitakiwa washaingia. And mi kwa majina yangu naitwa Seif Kasonta, recognized manager in this business, na nimekuwa ndani ya biashara saizi kwa takribani miaka 8 sasa. Nikiwa naifanya hii biashara, nimeanza part time, baadaye baada ya miezi 4 nikiwa part time, nikiwa kwenye ajira, baadaye nikaanza kuifanya kwa muda wangu wote. 2012 Novemba ndo nilianza kuifanya full time biashara ya Forever, na until today niko very excited na nimetick malengo mengi sana sana sana, na niko very excited and I believe I'm still going to tick a lot more goals makubwa zaidi ya haya ambayo nimeweza kuyaachieve. Na leo ikiwa ni siku muhimu kabisa, mi ningependa kwanza kuwapongeza wote ambao mko ndani ya hii training, kwa sababu ni moja ya basic muhimu sana ya kuweza kuifahamu na kuweza kuitambua na kuweza pia kumaster sisi pamoja na timu zetu. Lakini niwapongeze nyinyi mlioingia kwanza kutake charge ya kutaka kufahamu jinsi ya kufanya a great one to one. Na hii ni moja ya basic skill kama namba 3 hivi kwenye zile main basic skills ambazo mtu anatakiwa azipate. Na tukianza tu na kitu cha kwanza kabisa mtu ambacho anatakiwa kukipata au kukifahamu kwenye kumaster biashara yake, kwenye kuiendesha bila kumtegemea mtu yoyote yule, namba 1 kabisa ni kuweza kujua jinsi gani ya kudevelop list ya majina, na hiyo tunaita prospecting na kuandaa contact list. Maanake mtu aweze kupata chance ya kuweza kudevelop namba ya watu ambao wanaweza kuwashirikisha biashara au hizi bidhaa. Na tunaanza na watu ambao tunawafahamu na wale tusio. Nimeona kuna watu wanaongea, let me mute. Naona watu wanacheka kweli, nadhani wameachieve vitu vikubwa sana. Hebu ngoja ni wa mute. Okay, ili tuweze kuendelea. Alright. Wanaona sasa wakicheka tutasikia. Yeah. So Ikiwa ni moja ya basic muhimu sana kuweza kudevelop list ya majina na kuweza kupata namba mpya ili uweze kuwa na namba kubwa ya watu ambao unawashirikisha mfumo wa biashara, either kwenye bidhaa au kwenye kujenga timu. Lakini the most important other basic skills namba mbili baada ya kuwa na list ya majina ni wewe kuweza kuinvite, kuweza kumake calls au either whatever you'll do, either kama ni text message, either ni email, either ni simu, either ni face to face, kumwalika mtu, kumuinvite ili aweze kuja kusikiliza mfumo wa biashara. Na kitu kikubwa cha tatu ambacho hichi hakiwezi kutokea bila mtu kuwa vizuri sana kwenye invitation, maanake kama utakuwa hauna skill nzuri ya kualika, maanake utakuwa unapigia watu au una contact watu, unaomba appointments, halafu utashindwa kualika watu kuweza kufika kwenye sehemu ambayo unataka kuwaelezea. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo inabidi tujiinoe vizuri sana, unaweza ukawa na namba nyingi lakini ukashindwa kuweza kuzifikishia ujumbe unaotaka kufikishia kwa sababu ya kulack skill hii ya invitation. Lakini namba tatu ni kuweza kufanya proper presentation. Na presentation ya maana ya kwanza ambayo tunaizungumzia ni presentation inayohusiana na jinsi gani unaweza ukaconnect na mtu kwenye one on one. Maanake tunaanza hiyo kama basic skill ya kwanza kabla hata ya kwenda kwenye mapresentation makubwa, kwenda kwenye vitu vikubwa kama launch na vitu kama hivyo. Cha muhimu kabisa cha kwanza ni kuweza kumshirikisha mtu biashara unapoonana naye au either kama ni online, either wherever, lakini kufanya presentation iliyokuwa proper. Na leo tutaenda kujifunza skill namba tatu, jinsi gani tufanye proper presentation. Kwa hiyo mtu kama unataka kuweza kumaster vizuri ni kuhakikisha unajua jinsi gani ya kufanya hii presentation vizuri. Na presentation inawezekana ikawa one to one, ikawa group meeting, ikawa launch, baadaye to grow zaidi kwenda kwenye kufanya BOM vizuri. Okay, sio lazima mpaka ufike manager ndio uweze kufanya BOM. Unaweza ukafanya BOM hata ukiwa ni assistant supervisor. Lakini vile vile skill nyingine ya muhimu ni jinsi ya kufanya closing. Maanake baada ya presentation ujue jinsi gani ya kuweza kumclose mtu, kumfanya mtu aweze kufanya decision ya kuweza either kuwa mteja, kufanya hayo manunuzi au either kujiunga na biashara. Jinsi gani unaweza ukamclose huyu mtu vizuri ni jambo la muhimu kabisa, ni moja ya basic skill ya muhimu kabisa kabisa kwenye kuhakikisha watu wanakuwa nayo. Lakini apart from that, the last one ni jinsi ya kufanya follow up, ni jinsi ya kufanya follow up vizuri. Kwa hiyo baada ya closing, kinachofuata hapo ni follow up. Na hizi ni skills muhimu sana. Mtu unapoweza kuzimaster hizi skills, maanake una uwezo wa kumaster biashara yako, ukaweza ukaimanage, unaweza ukaendeleza biashara yako bila kumtegemea upline, mtu aliyekuingiza kwenye biashara au mtu yoyote yule. Maanake una uwezo kabisa wa kuweza kumshirikisha biashara, ukaweza ukajenga biashara yako, ukasaidia timu yako, watu wote unaweza ukawasaidia bila kumtegemea mtu yoyote, bila kumtegemea mtu yoyote kwenye biashara yako. Na that's one of the basic skill ambazo unaweza ukazipata. Kwa hiyo tutaendelea katika series ya hizi training kuhakikisha kila kimoja tunakimaster. Lakini today tutaenda kuelezea jinsi gani mtu anaweza kufanya one to one na kuweza kufanya a proper presentation kwa mtu ili aweze kujiunga na biashara. Na mimi niweze kupongeza uongozi mzima wa Forever, lakini pia viongozi ambao wamekaa wameweza kuhakikisha tuna tool ya muhimu kabisa ambayo ni hii one to one presenter mpya ambayo tunaiona hapo, very very beautiful, okay, iko very contented, na ukiangalia kweli yani ni one to one presenter ambayo mtu inakuvutia, inakupa hamasa hata kabla hujakaa na mtu kumuelezea biashara, unatamani tu kwenda kukaa na mtu kumuonyesha mfumo wa biashara. Kwa hiyo mimi ni ushukuru uongozi wa kampuni ya Forever, lakini pia viongozi wote ambao wamehusika kwenye kutengeneza hii tool ya muhimu kabisa. Na of course now hatuna limitation yoyote, yani sisi kujiequip na knowledge ambayo itatupelekea kuweza kufanya presentation nyingi, one to ones nyingi sana, sisi na timu zetu tuweze kuduplicate kwenye team kwa watu wengi zaidi na zaidi, ili kuweza kuhakikisha tuna introduce watu wengi na kupata timu. Maanake tuweze kuduplicate kwenye timu zetu, watu wawe independent, zifanyike presentation nyingi sana. Yani hakuna chochote kinachotulimit sasa hivi. Kwa hiyo Moja kwa moja mimi nitaenda kwenye hii one to one presenter yetu mpya, the beautiful one to one presenter ambayo kiukweli nitaipitia, na mi naomba usikivu wako. Kama uko hapo, unaweza ukawa na peni, ukawa na notebook yako pembeni. Vitu vingi ambavyo nitaviongea, vingi zaidi nitaviongea kuliko vile ambavyo nitakuwa vinaonyeshwa hapo, vingi nitaviongea. Na of course kabla ya kwenda kwenye one to one presenter, kuna vitu vichache vya mwanzo ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo. Na number one, wewe kama wewe, cha kwanza kabisa unatakiwa ujiandae. Ujiandae manake kila mtu anakuwa tofauti kwenye one to one, kwenye unapoenda kuonana naye ni mtu tofauti, watu wana profession tofauti, wana background tofauti. Kwa hiyo wewe ujiandae, ujue ile audience yako ni watu wa namna gani. Pia uweze kudress vizuri, okay, uvae vizuri, uvae wanaita walau uwe smart casual, yani manake uonekane ni mtu ambaye hauvai kwa kutisha sana watu wala hauvai vibaya sana, manake umevaa kama kiofisi, mtu ambao unaweza ukakutana na mtu ukaongea naye biashara, okay. Usiwe una harufu za ajabu ajabu, nukia vizuri, and I believe we have amazing products ambazo mimi nitamshangaa mtu ambaye atakuwa tena hayuko smart. We have amazing deodorants, tuna perfume yetu. Wear perfume jamani, sio mpaka uwe manager ndio uwe na perfume. You can wear perfume hata ukiwa assistant supervisor. Sasa hivi uzuri watu wanauza sana products, kwa hiyo manake mtu yoyote yule anaweza akawa na access ya kuweza kununua perfume, deodorants na kuweza kuonekana vizuri. Okay, hakikisha unavaa smart, yani unaonekana uko smart. Kama ni mdada basi nguo isiwe fupi sana au kama isiwe wazi sana, labda juu ya kifua na vitu kama hivyo. Vaa smart, yani kama mfanyabiashara, yani vaa as a profession, kama uko ndani, kama uko ofisini, okay. Lakini most important ni wewe kama wewe kuweza kuwa on time. Hakikisha unawahi. Jambo la msingi kabisa ni kuweza kuwahi, wahi, wahi, wahi before prospect wako hajaweza kufika. Na unapokuwa wewe unawahi, maana yake unakuwa una confidence zaidi, unapata utulivu zaidi, na huyo mtu anaona kweli huyu mtu ni mtu ambaye ni credible, ni mtu ambaye kweli ana professionalism. Why? Lakini sio unafika kwenye presentation late, masaa yameshapita muda mwingi sana. Lakini apart from that, tuhakikishe tunapomkaribisha huyu mgeni wetu tuwe na tools zote. Mi napendaga kuwa na folder. Unakuwa na folder ambayo inakuwa ina kila kitu chako humo ndani. Hakikisha una tools zote muhimu. Hata training iliyopita tuliweza kuonyesha some tools ambazo mtu unatakiwa kuwa nazo. Usikose one to one presenter ambayo ndio hii ambayo tunaipitia hapa. Usikose kuwa na product catalog kwenye hiyo folder yako. Sio tu unaenda na vitu ambavyo one to one presenter ina masikio, kitabu hakionekani, yani kitabu cha ajabu ajabu tu. Kumbuka tuna present a very professional business. Tunaenda kuelezea biashara ambayo inaweza ikamtoa mtu kwenye maisha ya kawaida na ikampeleka kwenye maisha ya juu kabisa. Kwa hiyo tuhakikishe tunaenda kuelezea million dollar industry. How unaenda kuelezea million dollar industry with a one to one presenter ina masikio imechoka, imekwaruzika, yani karatasi hazieleweki. Sometimes people wanatubuy sisi first, the way tunavyoonekana na the way tunavyojiconduct mbele yao, the way tunavyojipresent mbele yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha hivi vitu hivi vyote vinakuwa kwenye nafasi nzuri, hata mtu aweze kuona kweli manake kuna professionalism ambayo ipo. Lakini kingine cha muhimu, lazima uwe na company policy humo ndani, uwe na price list humo ndani, uwe na form, mfano wa form mtu aweze kuona, hata kama sisi tunafanya vitu online, but mtu anaweza akaona hata form kama unayo pale, inakuwa ni vizuri kabisa. Uwe na peni yako nzuri iko mule, uwe na notebook nzuri ambayo pia in case there is any illustration ambayo inahitajika, then unaweza ukamuonyesha kama ikiwa inahitajika, kwa sababu one to one presenter ina almost kila kitu humu ndani, lakini in case kama kuna chochote cha kuillustrate, basi usikose sehemu ya kuweza kuandika a nice pen, a nice notebook. Okay? Kwa hiyo moja kwa moja, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni introduction, na ukiangalia hii one to one presenter jinsi ilivyo yenyewe na mtu utakavyompokea, salutation, greetings, yani fanya maongezi yawe casual, yawe professional but very casual, kwa maana ya kwamba isiwe kama vile ni vitu ambavyo ni darasa, ni vitu ambavyo viko kama vile yani mtu atakiwa hata kukohoa au fanya maongezi yawe free, lakini bado professionalism iwepo pale pale. Kwa hiyo greetings is very important.
Connect na huyu mtu vizuri sana, na moja kwa moja kuna peji za muhimu mbili ambazo mtu anaweza, za kwanza kabisa, umeona hapo kwenye hii page ya kwanza imeandikwa "Success is made here where ordinary people achieve extraordinary results." Baada ya kuconnect na mtu na kila kitu, moja kwa moja usisahau kuelezea your story. Very important. Unapoelezea your story, mimi sometimes ili kubai kuto kupoteza muda mwingi zaidi na kuwa moja kwa moja nipo
Mimi na njaa nikalala. Umeona saa mbili hapo.
kwenye state ya kufanya one to one, wakati nafanya one to one, wakati huo mtu na connect naye ili kuweza kupunguza muda ambao nitaweza kuutumia kwenye the way ambavyo nitakuwa naenda na hii one to one presenter. Na of course one to one presenter
Lakini Wazanzibari kama
ambayo itakufanya wewe kama wewe kuweza kujua the way utakavyokuwa unamuonyesha mtu na kumuelezea, lakini kiukweli kabisa manake si lazima kila page ambayo iko ndani ya one to one presenter ukiwa unaongea na watu wote maana kuna watu wanaongea, kuna watu wanaongea huku, kwa hiyo please naomba umute, naomba umute.
eh, anapenda kukozi watu. Sasa anapenda Viongozi hao. Kubwa yeye
Okay.
Yeye ndio kisha yeye ndio kila kitu. Wewe mjui Swedi?
Wait, wait, wait.
Huyu tayari.
Kuna watu wanaongea kwa kweli.
Kila mtu ndo alivyo. Okay.
Let's mute all. Yeah. Okay, sawa. Okay, naona tumeweza kuweza kumute. Okay, now let's carry on. Kwa hiyo kwenye one to one, wakati unaifanya, cha muhimu zaidi kwenye part ya the way unavyo connect na watu, sio lazima all pages ziweze yani kwamba upitie page by page by page by page. Kila mtu anakuwa tofauti. Kwa hiyo the way utakavyo connect na hawa watu, maanake na the way utakavyokuwa unafanya hii one to one yako itaendana na huyo mtu jinsi ambavyo ipo. Na tukiangalia page ya kwanza, hizi peji mbili za mwanzo ndio peji ambazo naweza nikasema peji za muhimu ambazo unaweza ukaconnect na mtu vizuri sana. Na moja ya vitu ambavyo mimi mara nyingi navifanya ni wakati huo namuelezea mtu story yangu, wakati huo pia na connect na huyo mtu problems ambazo ziko kwenye society. Unaweza ukaona hizi peji mbili hazina formula, lakini the way ambavyo utaanza naye huyu mtu, na moja kwa moja unaweza ukaanza kwa kurelate problems ambazo ziko kwenye society, kwa maana saizi ajira hamna, maybe people have problems ya money, labda ajira zipo lakini vipato havitoshi, na mtu solution pekee anayopata ni kwenda kuomba mkopo. Labda watu wanahitaji muda zaidi, kwa hiyo inatokea matokeo yake wanafanya kazi kwa muda mfupi, labda mtu anajipunguzia muda wa kufanya kazi ili aweze kupata free time ya kupumzika. Na vingine labda employment inakuwa shida, watu wanatafuta kazi, labda watu hawana furaha na vitu wanavyovifanya, na only way ni kubadilisha ajira labda. Labda watu wana health issues, maradhi yamekuwa mengi, changamoto ya lishe na vitu kama hivyo, mahospitali humo, madawa na vitu kama hivyo. Watu hawana, hiyo inapelekea pia problem kwenye income, kwenye kila kitu. Na the only solution watu kiafya wanaona waende wakamuone daktari. Kwa hiyo unaweza ukarelate na problems ambazo ziko kwenye society na the way ambavyo changamoto in reality ziko vipi kulingana na huyo mtu ambaye unaongea naye. Kwa hiyo kwenye part ya retirement plan, people are looking for a way ambayo future yao wanaweza wakaisecure, na the only way kwenye vitu vya kawaida labda mtu afanye kazi mara nyingi watu wanaanza kufanya kazi maybe wakiwa na miaka 25 mpaka ifike 60 years, labda 40 years zaidi mtu amekaa kazini anafanya kazi, maanake anasubiria retirement, kitu ambacho labda ndio atapata kile kiinua mgongo. Lakini maana yake hapo unaweza ukasema kwamba sisi tunasaidia watu kwenye kuhakikisha watu wanaweza wakafikia kwenye malengo yao. Kila mtu ana ndoto na ndoto zinatofautiana. Kwa hiyo tunasaidia watu profession ambayo tupo sisi au kwenye biashara ambayo tunayo sisi ina provide solutions kwenye problems ambazo ziko kwenye society. Kwa hiyo kama ina provide solutions, watu wana malengo na dream tofauti tofauti. Kwa hiyo biashara yetu inatoa vitu vingi sana. Pengine na wewe una ndoto ambazo unazo unatamani kuzikamilisha kupitia hii biashara. Kwa hiyo manake pengine una financial freedom unahitaji kupitia kwenye vitu unavyovifanya. And then labda unataka kuondokana na madeni, labda unataka extra income, labda unataka kupata vipato tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Na kiukweli ukiangalia vitu vingine ukivianzisha kama biashara nyingine, changamoto labda inakuwa ni kubwa kwenye kuvimanage, labda mitaji, labda vitu tofauti tofauti, labda the way ya kupata hayo masoko, restrictions hizo za Mataxi, restriction za hizo government systems na vitu kama hivyo, vyote labda vinakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo business ambayo tunayo sisi ni business ambayo inatoa financial freedom, inatoa access ya mtu kuweza kuearn vipato kuanzia mitaji midogo sana. Lakini pengine changamoto yako kubwa, wewe unataka kuishi maisha yenye afya, wewe na familia yako, wewe na wazazi wako, uweze kusaidia watu wengine pia kuishi kiafya. Then biashara yetu sisi tunadili na biashara ambayo inahusika na masuala ya afya, lishe, kwa kutumia bidhaa za afya ambazo mtu anaweza akazitumia, bidhaa ambazo ni kama lishe na kuweza kubetter your lifestyle, maisha yako yaweze kuimprove, afya yako iweze kuimprove wewe pamoja na familia yako. Lakini pengine unahitaji personal growth. Business ambayo tunayo ina provide personal growth kwenye mazingira tofauti tofauti. Pengine labda unahitaji muda zaidi na familia yako, pengine labda unahitaji naona kuna watu wanaongea kweli kweli, let us mute them all. Okay. Okay, pengine labda unahitaji kuweza kufikia malengo yako, labda unahitaji biashara ambayo iko stable, reliable business, uweze kuwa bosi wewe mwenyewe bila kuajiriwa na mtu yoyote. Pengine labda unataka kupata recognition, pengine labda unataka kusaidia watu wengine, lakini hujui wapi unaweza ukawasaidia. Lakini vile vile security, hapo utazungumzia masuala mazima ya future, kusecure future. Utazungumzia masuala mazima ya jinsi gani mtu anaweza akatengeneza vipato bila uwepo wake yeye. Utazungumzia retirement plan, uwezo wa mtu kuendelea kutengeneza vipato hata akiwa hana uwezo wa kufanya kazi tena. Kwa hiyo maana yake ni business ambayo ina provide solution. Na hapa mtu unaweza ukamuuliza kwamba hivi wewe katika vitu vyote ambavyo nimevielezea hapa, labda wewe kama utachoose kufanya hii biashara, unaona kwenye mazingira gani kwako wewe itakuwa ni priority, vitu vya kwanza ambavyo utaanza kuvifanyia kazi. Mara nyingi hapa kuwa makini sana, usiulize maswali ukawa kama polisi au askari. Uliza maswali in conversation way, mtu aweze kuona kwamba kuna interaction ambayo ipo. Kwa hiyo manake maswali yako mengi unaweza ukayaweka kwenye kama tuseme kama unaandika basi ni paragraph, maanake yaweke kwenye statement, kwa maana yawe ni kama maongezi. Na kwa kuwa wewe ulikuwa free kushare your story, ulikuwa uko free kuweza kuwa open kwa huyu mtu, automatically huyu mtu atakuwa open kwako wewe pia, na ukamwonyesha benefits za hii biashara na dreams ambazo mtu anaweza akazitimiza yeye pia kwake, unamwambia kabisa kwamba unaamini na yeye ana ndoto. Kwa hiyo kama umesikia vitu vichache ambavyo nimevizungumza hapa, wewe kwako labda vipi vya kwanza unaona ni vina umuhimu kwako kuweza kuanza kuvifanyia kazi. Na kumbuka hapa mtu utakuwa umesha connect naye, labda umejua nini anafanya, umejua labda changamoto anazokutana nazo. Hapa kwenye hizi peji mbili za mwanzo, hizi ni peji ambazo zinakufanya uweze kuconnect na mtu kwa maana ya kujua huyu mtu hasa hot button yake ni kitu gani. Maanake anza kuongea ni conversation wewe uweze kutafuta huyu mtu hasa ndoto yake ni nini, au either kama ana vitu ni vitu gani ambavyo vinamsibu kwa maana ya kutaka kuvitatua, au pengine ni kuna kitu ambacho anataka kuadd kwenye maisha yake, lakini pengine anatafuta kitu ambacho kinamsababisha yeye kuweza kutimiza ya malengo. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi maanake vinakufanya wewe one to one yako kuwa rahisi sana huko mbele. Hapa kama unaweza ukaconnect na mtu kwa kuwa umekuwa open, umeelezea story yako, then inakuwa ni rahisi sana kwake yeye pia kuwa open. Kwa hiyo utamuuliza maswali na yeye atakuuliza maswali, na of course unaweza ukatamka kabisa kwamba I say hii sio kama darasa au labda ni somo. Kwa hiyo ni part ambayo na wewe unaweza ukawa free, anything unaweza ukaniuliza, unaweza ukanistopisha pale ambapo hujaelewa. Kwa hiyo maanake anakuwa yuko very very free. Na mimi of course ningependekeza kwenye story yako, story yako iwe fupi, isiwe story ndefu sana kiasi kwamba ukakera mtu ikawa inaboa, ikawa labda inamfanya mtu aweze kuwa anatamani umalize. Story yako iwe fupi sana. Na unapoanza kuelezea story yako, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uweze kuvi highlight kwenye story yako. Na kitu cha kwanza kabisa ni background yako. Background yako inawezekana ni familia, background yako inawezekana ni background ya academic, kwa maana umesoma wapi, labda career umefanya kazi wapi, labda changamoto ambazo ulikuwa nazo before the business. Baada ya kuelezea background, utaelezea where were you before the business, vitu gani ulikuwa unavitamani, vitu gani ulikuwa vinakusibu, vitu gani ulikuwa unataka kuviachieve before hujakutana na biashara. Yani katika ile process ya searching, ukiwa unatafuta njia, Ni vitu gani vilikuwa vinakusibu kwa maana ya changamoto, lakini pengine vitu gani ulikuwa unaona unavitamani kutaka kuviachieve wewe kama wewe. Ni jambo la msingi sana uanze kushare kwenye hiyo part, lakini baada ya hapo utaelezea ulivyokutana na hii biashara. How did you meet the business? Ulikutana nayo vipi hii biashara? Pengine mi nasemaga kabisa the way nilivyokutana na hii biashara, nimekutana na hii biashara kupitia rafiki yangu. Okay, mtu ambaye nimesoma naye, mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu sana, alinipigia simu akaniomba appointment tukutane kuweza kudiscuss biashara ambayo anaifanya kwa muda wa ziada, akiwa anaona kwamba inanifaa mimi zaidi kwa maana ya changamoto ninazo, niko kwenye ajira na the way ambavyo nipo, maana yake anaona kabisa mfumo wa biashara unaweza ukanifaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nilikutana na biashara kupitia rafiki yangu. Wewe ulikutana na biashara hii kupitia nani? Je, ni mtu ambaye ulikutana naye tu on the road? Je, ni shangazi yako, ni dada yako, ni kaka yako? Je, ni rafiki kama mimi au ni nani ambaye alikutambulisha mfumo wa biashara? Hii yote inampa picha huyu ambaye unamuelezea biashara kwamba wewe pia ulipataje chance ya kusikia mfumo wa biashara ambao wewe umeuamini na wewe unamuelezea yeye ili aweze kuona kama anaweza pia akaanza kupiga hatua kwenye maisha au la. Lakini vile vile jambo la msingi ni kumuelezea mtu wewe nini kilikufanya uweze kuianza. Kitu kingine cha tatu ni jinsi gani wewe uliweza kuianza hii biashara. How did you start? Why did you start the business? Hapa sasa utamuelezea vitu vilivyokuattract. Vitu gani vilikuvutia wewe ukaona kwamba unatakiwa ku give a shot in this business? Kitu gani kilikufanya uweze kuanza mfumo wa biashara? Kwangu mimi cha kwanza kilikuwa uhuru wa kipato. Nilikuwa natafuta maisha yalikuwa mazuri, vipato havitoshi kwenye ajira. Kwa hiyo niliona kwamba nahitaji extra income kupitia kitu cha pembeni ambacho hakitadhuru ajira yangu. Na wala wakati naanza biashara sikuwa sana nimeamini kwamba nitafanikiwa sana kwenye hii biashara, labda ndio kuna siku nitakuwa naitegemea 100%. Nilianza kwa sababu nilikuwa nahitaji extra 200,000 juu ya mshahara ambao nilikuwa naupata. Baadaye vitu vingine vimekuja hapo baadaye. Kwa hiyo maana yake wewe unaweza ukasema sababu zako na wewe. Kingine kilichonivutia mimi ilikuwa time freedom, uhuru wa muda. Nilikuwa sipendi maisha ya kuamka asubuhi, kuanza kwenda kwenye ajira, kuhangaika huku na kule, kuhakikisha kila siku naenda na rutini ile ile. Nilikuwa natafuta uhuru wa muda. Natamani kuanzisha biashara yangu mwenyewe, kitu ambacho nitakimanage mwenyewe, mimi ndo nitakuwa bosi. Kwa hiyo hiyo ni sababu yangu ya pili. Na cha tatu, mimi napenda kusafiri. Kwa hiyo pengine hizi sababu zangu kwako wewe ni tofauti. Kwa hiyo na wewe sababu zako ni nini ambazo zilikufanya uweze kuanza hii biashara? Lakini apart from that, kingine cha msingi zaidi, umeachieve nini kwenye biashara? Baada ya kumuelezea kwa nini umejoin, lakini nini umepata? Na not necessarily hapa huu umepata vitu ambavyo ni tangible, vinaonekana, vitu ambavyo labda ni hela, labda ni whatever. Inawezekana ni vitu ambavyo pengine ni matumaini mapya, umeanza kuona new light in your life, hope. Pengine inawezekana ni training na support unazopata, ni vitu ambavyo umeanza kubenefit navyo. Personal growth unaoanza kuipata, ulikuwa una habit za kujifunza, kuattend trainings ndani na nje ya nchi, umeanza kuattend online trainings, umeanza kuattend training, kufundishwa vitu tofauti tofauti. Pengine si hivyo, labda pengine watu ambao umeanza kutengeneza nao bond, labda marafiki wapya ambao umewapata, watu ambao wana positive attitude kwenye maisha, watu ambao wanafikiria mafanikio zaidi. Pengine ni vitu ambavyo pia umeona kabisa ni achievement ulizozipata. Lakini pia kama umeuza products umepata profit, unaweza ukasema nimeuza products fulani nimepata profit. Na labda kuna watu wamejoin in your team, okay? Ni moja ya part ya success. Unaweza ukawaambia watu kwamba kwenye biashara yangu mimi sasa hivi nina timu ya mtu mmoja tayari, ndio nimeanza tu mwezi wangu wa kwanza, wiki yangu ya kwanza, siku tatu za mwanzo na mtu mmoja kwenye timu yangu. Hata hivyo naendelea kuongea na watu wengine. Lakini vile vile unaweza ukaelezea part ya vyeo labda unavyotaka kuachieve. Kumbuka huyu mtu mpya pia haelewi kuhusu vyeo, kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini zaidi unapomuelezea kwamba unapomuelezea labda nataka ni achieve level fulani ya biashara, hakikisha unamuelezea ina maana gani hiyo level, kwa maana ya vipato utakavyokuwa unatengeneza. Labda saa hizi naifanyia kazi level inaitwa supervisor, level ambayo mtu anaweza kutengeneza 700,000 mpaka 1,000,000 walau kwa mwezi. Lakini vile vile unaweza ukamuelezea mtu labda future expectation. Cha mwisho kabisa unaweza ukamuelezea future expectation. Mtu unayemwalika anatamani kujua wewe hasa una dream gani, una goals gani mbeleni, vitu gani unavitamani kuviachieve mbele, na hii biashara unaona inakupeleka wapi. Huyu mtu unayemwalika anatamani kujua hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza pia ukamuelezea the way ambavyo unaona future yako ipo.
Pengine kuna level ambayo unaifanyia kazi, let's say labda unafanyia kazi level ya manager au senior manager. Manager, then umwambie unajua level ya manager ni level ambayo unaifanyia kazi, miezi 6 ijayo niweze kufika level ya manager, au miezi 5 ijayo, miezi 4 ijayo nifike level ya manager, walau nianze kutengeneza kipato walau cha milioni 3, milioni 5 na kuendelea kwa mwezi. Labda senior manager, lengo langu mwaka huu kabla hujaisha, labda nifike cheo cha senior manager. Unamuelezea mgeni wako, senior manager ni mtu ambaye kwa mwaka ataweza milioni 78 mpaka milioni 160, average ya milioni 6.5 mpaka milioni 13 kwa mwezi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo unaweza ukashare na watu, ni vitu ambavyo unaweza ukawafikishia watu na wakaona kwamba kuna expectation ambazo unaweza ukazipata. Okay? Okay? Unaweza ukavipata wewe as a future expectation unazozitegemea kwenye biashara yako. Kwa hiyo vyote hivi manake ni vitu ambavyo vinamweka huyu mtu au mgeni wako kwenye stage ya kutaka kufahamu na kujua zaidi. Kwa hiyo baada ya kuconnect naye moja kwa moja direct, baada ya hapo utaenda sasa kwenye hii page ya muhimu kabisa. Yaani one to one yako haijakamilika mpaka uweze kumwelezea mtu mfumo wetu wa biashara unafanyaje kazi. Na hapa moja kwa moja utamwambia I say, moja kwa moja ningependa kukuelezea mfumo wetu wa biashara sasa, the way unavyo operate. Okay, si tuko kwenye sekta ya afya pamoja na muonekano mzuri, tunatengeneza bidhaa za asili, lakini tuna mfumo wa distribution ambao uko tofauti na biashara nyingine. Kwa hiyo utamuelezea part ya traditional business kwamba bidhaa zinatoka kwenye factories zinaenda kwa distributors, zinaenda kwa watu wa jumla, kwa retailer, alafu ndo zinamfikia mteja wa mwisho. Kwa maana ukiangalia hii one to one presenter upande wako wa chini pale, kila kitu unachotakiwa kukielezea hapa kiko pale chini. Pale kwenye advantages za network marketing over traditional business. Traditional distribution ndio hizi biashara tulizozoea za kawaida. Bidhaa inapita sehemu nyingi, kuna chain kubwa inapita mpaka kumfikia mteja wa mwisho. Tofauti na network marketing. Network marketing wanakuambia ni mfumo ambao wame cut out all the middlemen. Inamaanisha wanaondoa hawa watu wote wa katikati. Kunakuwa kuna kiwanda peke yake, alafu wanaondoa watu wote wa katikati. Katikati anakuwepo mtu mmoja tu. Huyu mtu mmoja ni mimi au wewe. Ni mtu ambaye ananunua bidhaa kwenye kampuni alafu anafikisha kwa watumiaji wa mwisho moja kwa moja. Kwa hiyo hapo ukiangalia kwenye hizi advantages ndio kitu ambacho unatakiwa ukielezee hapo kwenye network marketing. Yaani ni rahisi mno kwamba kuna middlemen wote hawapo, kuna mtu mmoja katikati, lakini pia unapata discount wewe unayenunua. Kwa hiyo ukiuza profit inakuwa ni kubwa sana kwa sababu ugawani na watu wengi, lakini pia ina advantage kwa sababu ni personal recommendation, kwa maana ya kwamba asilimia zaidi ya 69 manake personal recommendation inafanya kazi vizuri zaidi kuliko mabango, magazeti, TV na vitu vingine. Kwa hiyo personal recommendations kwa maana ya mtu kupata taarifa kutoka kwa mtu anayemwamini, anaweza akafanya decision ya hicho kitu, manake tofauti kabisa na mtu ambaye ameona bango, TV, magazeti na vitu kama hivyo. Lakini kunakuwa kuna shorter route to the market. Bidhaa inatoka kwenye kampuni tu inakuja kwa mtu mmoja then inamfikia mteja moja kwa moja. Kwa hiyo haipiti kwa watu wengi sana, hamna mlolongo mrefu kabisa. Na kwenye network marketing unapoielezea hapo, unaweza ukataja the way ambavyo distribution ilivyo, na distribution jinsi ilivyo, manake direct umeonyesha tu bidhaa zako zinatoka wapi, zinafikeje. Kwa hiyo profit ni kubwa, tofauti na hapa watu wengi wanagawana pesa ambayo itakiwa kwenda kwenye matangazo, magazeti na kila kitu, ndio huyu mtu ndiye atalipwa, yeye ndo anahusika kama bango, anahusika kwenye hizi bidhaa, anahusika kwenye kuzifahamu zinatokaje na kumfikia mteja zinamfikia vipi. Kwa hiyo that's why huyu mtu profit yake inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu anagawana yeye na kampuni tu, tofauti na traditional business ambayo watu wengi sana wanakuwa katikati, wanakuwa wanagawana gawana. Lakini apart from that, jambo la msingi kabisa ni kwenda kwenye the way ambavyo mfumo wa biashara unafanyika. Kwa hiyo cha kwanza mtu unachotakiwa kumweleza ni kwamba profit za kwanza ambazo unapata kupitia network marketing ni profit ya kuuza bidhaa. Unazinunua kwenye kampuni kwa bei chini, unafikisha kwa wateja wako walau 20 mpaka 30. That is one. Lakini pili, the way ambavyo unajenga team. Part ya network marketing haiwezi kukamilika kuwa network marketing mpaka uweze kujenga team. Kwa hiyo utamwambia mtu hapa, utakavyokuwa unamueleza ni kwamba kampuni inajua kabisa haiwezekani wewe ukazimaliza bidhaa zote ambazo kampuni inatengeneza we mwenyewe. Yaani we mwenyewe Udistribute Tanzania nzima, East Africa nzima, dunia nzima. Kwa hiyo wanajua wakikutegemea we mwenyewe katika distribution ya hizi products, kwa sababu hautumii mabango, hautumii magazeti, hautumii. Okay, naona kuna watu wanaongea, sorry, let me mute. Okay. Kwa hiyo kwa kuwa hutumii magazeti, hautumii mabango, hautumii nani chochote, manake huyu mtu atatengeneza profit kubwa sana, kwa sababu hauendi kufikisha kwa watu wengi sana hiyo taarifa. Kwa hiyo ndio maana pia nao wamekupa opportunity ya wewe kujenga wateja wako wachache walau 20 mpaka 30. Lakini baada ya hapo, cha msingi, kwa kuwa wanajua huwezi kufikisha hizi bidhaa kwa watu wengi, wanakupa wewe fursa kama uwakala mkuu wa kuweza kuwafikishia taarifa watu wengine. Kwa hiyo manake wanakupa wewe chance ya kuweza kuwafikishia taarifa watu wengine ili nao wawe part ya distribution ya hizi products. Na hapo ndio ambapo biashara sasa inakuwa kubwa zaidi na zaidi, kwa maana ya kwamba wewe unapewa opportunity ya kushirikisha watu wengine. Hamna idadi ya watu wangapi unaweza ukawashirikisha. Na point ya msingi hapa ni wewe kuweza kuwapa taarifa watu wengine ambao nao watakuwa part ya kuanza kuwa part ya kuweza kupata discount kama wewe. Wanakaa hapa kama wewe, wanazinunua bidhaa kwenye kampuni alafu wanakuwa wanazifikisha kwa watumiaji wa mwisho moja kwa moja kama wewe. Kwa hiyo maana yake wewe kama unakuwa una chance ya kuwashirikisha hawa watu, maana yake hawa watu watakuwa wanazipata hizi bidhaa kwenye kampuni kama wanafikisha kwa wateja wao, lakini wewe utalipwa pasenti ya manunuzi yoyote ya hawa watu wanaoyafanya. Lakini nao wana uwezo wa kuambia watu wengine. Kampuni itawalipa wao, lakini haitaacha kukulipa wewe tena. Unajua baada ya muda hii timu itakuwa kubwa. The bigger hii timu inapozidi kuwa kubwa, ndio vipato pia unazidi kulipwa vipato vikubwa na vikubwa zaidi zaidi. Kwa hiyo hapa jambo la msingi ni kumultiply muda wako. Yaani kama wewe una uwezo wa kuhudumia wateja 20, alafu una timu ya watu watano ambayo nao wanahudumia wateja 20 20, manake jumla mmehudumia wateja 120. Lakini hao watu manake mlichofanya ni kugawana tu muda. Manake mmegawana muda, watu wanatumia mitaji yao wenyewe, wanatumia effort zao wenyewe, mmegawana muda, lakini kupitia hiyo distribution manake kuna percent pia ambazo wao watalipwa, lakini na wewe pia utalipwa. Kwa hiyo hapa jambo la msingi unamwambia mtu unapata chance ya ku-earn vipato kupitia pia multiplication of time au muda mlivyogawana na watu wengine, una chance ya kutengeneza vipato vikubwa kwa sababu distribution inazidi kuwa kubwa, ambayo distribution chanzo chake inakuwa ni wewe. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ni wewe kuweza kupata access ya kutumia mitaji midogo na kufanya distribution kubwa. Ni part ya kuweza kupata uwezo wa kufanya na kazi na watu bila kuwalipa. Kwenye sehemu nyingine au biashara nyingine hapa utapata chance ya kufanya kazi na watu ambao utawalipa. Na kulingana na professionalism zao labda utawalipa vipato vikubwa, wengine utawalipa vipato vidogo, lakini kwenye network marketing unapata chance ya kuweza kufanya kazi na watu ambao pengine wana knowledge kubwa, wana expertise kubwa, wana professionalism kubwa bila wewe kuwalipa. Unachofanya wewe ni kushare tu taarifa. Wao watatumia muda wao, watatumia mitaji yao. Kwa hiyo hapo unachotakiwa ukifanya wewe ni kuonyesha the way ambavyo leverage inaweza ikafanya kazi. Leverage, uwezo wa mtu kuweza kutengeneza vipato kupitia effort za watu wengine, kuweza kugawana muda na watu wengine, Maanake kuweza kuingiza vipato bila wewe uwepo wako. Na jambo la msingi hapo unaweza ukaelezea the way ambavyo biashara inaweza ikawa inaendelea bila wewe kuwepo. Yaani kama wewe unaumwa hapa, hii timu yote haiumwi. Hii timu inaweza ikaendelea kufanya kazi bila wewe kuwepo. Maanake hawa watu hawakutegemei, kila mmoja na ndoto zake. Uwezo wa wewe kuweza kuto kuwepo na biashara kuendelea, maanake hiyo ndio tunasema security au secure your future by building a business. Maanake una build a business with Forever na una secure your future, kwa maana biashara inakuwa haikutegemei wewe. Biashara ina uwezo wa kuendelea bila wewe kuwepo. Uzuri una uwezo wa kuirithisha hii biashara, una nguvu za kufanya kazi, haupo, una uwezo. Kwa hiyo maanake hizi zote ni moja ya points ambazo unaweza ukashare na mtu wako katika the way unavyomuelezea uwezo wa network marketing unavyoweza kufanya kazi. Lakini apart from that, then tutaenda kwenye page nyingine ya muhimu zaidi kwenye kampuni. Baada ya kuelezea system ya network marketing, then utaenda kuelezea kampuni. Na kwenye kampuni hapa maana yake elezea kuonyesha ukubwa wa kampuni, kwa maana huyu mtu aweze kupata belief ya the way atakavyo connect na kampuni, apate belief ya the way ambavyo kampuni inaweza ikatransform maisha yake. Maana yake huyu mtu anaenda kuengage, kuegemea. Na hapa mtu utamwambia kabisa kwenye network marketing business, maana yake uwepo wa biashara yako ni uwepo wa kampuni.
Kampuni ikiwa stable, ikiwa imara, kampuni inapokuwa ina uwezo wa kuendeleza biashara kwa muda mrefu, ndio biashara yako pia ina uwezo wa kuweza kukaa muda mrefu. Manake biashara yako wewe kama kampuni haiko stable, manake biashara yako pia iko stable. Na hapa una furaha sana kumtambulisha kwenye kampuni ambayo unaweza ukaamini kabisa it is there to stay kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Kwa hiyo utamwambia founders, utamwambia headquarter ya kampuni, utamweleza the way ambapo kampuni inajiendesha bila madeni na ina vitega uchumi vingine vingi, okay, kama hizo hotel na resort zaidi ya 70 duniani. Utaeleza the way ambavyo kampuni ya Forever inamiliki viwanda vyake, inamiliki mashamba, inamiliki asset zake yenyewe, haitegemei madeni. Lakini pia vile vile outstanding hiyo management team ambayo ni senior management ambayo iko very strong ikiongozwa na Rex pamoja na Greg. Rex ndo CEO na ndo founder wa hii kampuni, lakini Greg ni mtoto wa Rex ambaye ndo president International Forever. Kwa hiyo wao wamebuild a team of people ambao wana uzoefu na network marketing, na ndio maana hii kampuni imeweza pia kuoperate sehemu nyingi zaidi ya nchi 160. Kwa hiyo utaweza kumwelezea pia ukubwa globally, how the company is well dispersed, yani how the company iko sehemu nyingi sana duniani. Na hiyo yote impe belief huyu mtu kuona kwamba si kampuni ya Dar es Salaam au Tanzania tu hapa, ni kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa na kiko sehemu nyingi sana. Lakini pia experience ya kampuni ya zaidi ya miaka 40, onyesha ukubwa wa kampuni kwa hizi highlights ambazo zimeonyeshwa hapo. Lakini vile vile muonyeshe umuhimu wa sekta ambayo kampuni imejikita, sekta ambayo siku zote maisha milele itaendelea kuwa very stable, mwenye afya pamoja na muonekano mzuri. Muonyeshe mtu kwamba sisi tunatengeneza bidhaa za afya pamoja na muonekano mzuri, bidhaa za asili zilizo base kwenye sekta ambazo maisha milele zitaendelea kuwa stable. Na hii kuhakikishie biashara yako kuwepo stable, kwa sababu saizi watu wako aware juu ya vitu wanavyovitumia. Watu wanataka ku maintain their health, watu wanataka kuondokana na changamoto za afya, watu wanataka watumie vitu ambavyo ni salama kwa afya zao. Muonyeshe uwezo wa hizi products zetu kuwa muhimu kwenye market na kwenye soko, jinsi gani tunatengeneza vitu ambavyo kiukweli vina uwezo kabisa wa kuweza kuwa demanded au kuhitajika kwenye jamii ambayo ipo. Kwa hiyo hapo utaonyesha ukubwa wa kampuni. Kwa hiyo the more utakavyokuwa clear kwenye kuonyesha mtu ukubwa wa kampuni, the more huyu mtu ata connect nayo vizuri kampuni na kuona the way ambavyo anaweza akapartner na kitu kikubwa. Lakini apart from that, muonyeshe kwa Tanzania, East Africa, the way ambavyo ipo. Na kampuni ilianza lini? Ilianza East Africa kupitia nchi ya Kenya, lakini muonyeshe au East Africa tupo, muonyeshe ipati, muonyeshe kwamba tunalipa kodi, kwamba ni kampuni ambayo iko legit kabisa. Manake ni kampuni ambayo ni halali na ina operate biashara yake kiuhalali kabisa. Manake inafuata sheria zote na kanuni. Tumeona makampuni mengi sana yanakuwa hayako stable. Tumeona kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, hawajasajiliwa na vitu kama hivyo. Lakini kuwa sure na kampuni, watu wanataka kuona jinsi gani kampuni iko legally accepted kwenye government na the way inavyo operate biashara yake. Kwa hiyo mtu atakapomwonyesha part ya tax kwamba tunalipa kodi, umuonyeshe the way ambavyo ofisi zetu zipo sehemu tofauti tofauti. Hivi vyote vinampa mtu belief ya kampuni. Lakini kwenye global muonyeshe nchi ambazo zipo tofauti tofauti kwenye hii kampuni. Lakini apart from that, na muonyeshe pia the way ambavyo products zetu ziko vertically integrated. Naposema vertically integrated namaanisha kwamba the way tunavyo produce products. Na hapa kabla hujaenda connection ya kutoka hapa na kwenda hapa kwenye products, ni kwamba utamwambia mtu the way ambavyo kampuni yetu iko accepted na growth ambayo inaipata, ukubwa ambao inaendelea kuexpand kila sehemu, kukubalika na watu wengi wana engage kwenye hii business, the number one thing ni products. Kwa hiyo kampuni ya Forever inachokifanya ni kutengeneza bidhaa za asili ambazo hazina kemikali yoyote, kuanzia kwenye plant products na mpaka zinakufikia process nzima hiyo yote tunai control sisi. Hamna madawa ya kemikali ambayo tunaweka kwenye mashamba, utamuelezea process zote hizo. Hamna mbolea za kemikali, the way ambavyo wanalima kiasili, the way ambavyo wanaipa muda mimea na malighafi kuweza kukaa mpaka kukomaa. Hiyo mimea aloe vera inakaa zaidi ya miaka 4 kwenye shamba na wanavuna kwa mkono. Mbolea za wanyama tu wanapita, the way ambavyo wanapita na kujisaidia na hayo madude majani wanavyoyakata wanarudisha kwenye shamba, ndio yanakuwa mbolea. Kwa Kwa hiyo vyote hivyo vitampa mtu, lakini product maanake viwanda vya kwetu wenyewe, mpaka bidhaa za distribution, mpaka bidhaa unazipata. Kwa unapoenda kununua pale kwenye kampuni ya Forever ni kama unanunua direct kutoka kwenye kampuni, kwenye part yoyote ya hii kampuni duniani. Lakini apart from that, then muonyesha quality assurance ya hizi bidhaa kupitia mihuri tofauti tofauti ambayo imecertify hizi bidhaa. Kwa hiyo hizi bidhaa ubora wake sio wewe kwa kuwa unasema kwa kuwa uko part ya kampuni ya Forever, ila ni kwa sababu pia kuna standards ambazo zimeweza kupitisha standards za dunia za seal tofauti tofauti zilizothibitisha ubora wa hizi bidhaa. Tukianza na huu muhuri wa kwanza, jamani, hapa pia kama hauko sure kwenye hii mihuri kuiongelea, yani you better say tu kuna mihuri ya kimataifa ambayo imethibitisha ubora wa hizi bidhaa. Usije ukaongea vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu watu wengine wanafahamu vitu. Kwa hiyo usiongee vitu ambavyo havieleweki. Unaweza ukakuta mtu hapa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Huu muhuri wa kwanza huu unaitwa International Aloe Science Council. Yaani hii ni taasisi ya kidunia inayodhibiti ubora wa aloe vera wa makampuni yanayotengeneza bidhaa za aloe vera duniani. Na hii seal, ili uweze kupewa bidhaa yako lazima imezidi 50% ya aloe vera ndio wanakupa. Na bidhaa zetu nyingi sisi zina zaidi ya 80% ya aloe vera. Yaani content kubwa ya kwanza, hata ukizigeuza kwenye ingredients zitakuonyesha pale kwamba ingredient ya kwanza ni ile Aloe barbadensis leaf juice ambayo ni aloe vera. Lakini ukiangalia kwenye bidhaa nyingi nyingine tofauti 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 na bidhaa zetu za makampuni mengine, unakuta wameweka vitu vingi, alafu ile content ambayo wanasema iko nyingi iko chini kule kabisa. Kwa hiyo kwenye ingredients pale ndio part ya muhimu, na mtu mwambie kabisa hii ndio ilikuwa kampuni ya kwanza kupewa huu muhuri, first to receive, na haijawahi kunyang'anywa. Kuna makampuni yanapewa hii seal yananyang'anywa, lakini huu muhuri wa kosher rating, hawa ni Wayahudi hawa, International Accepted Symbol of Purity and High Quality. Hawa ni Wayahudi. Wayahudi ni watu ambao wako strict na matumizi ya vitu. Kwa hiyo maana yake hii kosher rating ni moja ya muhuri ambao unaheshimika pia kidunia. Hawa watu ukiona wanaingiza bidhaa, wamekubali bidhaa, inamaanisha ni high quality products, lakini pia halali. Hii ni muhuri kwa ajili ya Waislamu na watu ambao hawapendi ingredients ambazo zina hitilafiana na dini kuweza kutengenezwa kwenye bidhaa. Kwa hiyo halali certification pia Islamic seal hiyo, Islamic Society of California, lakini pia DSA, hawa ni Forever is a member of Direct Selling Association. Kuna hii ni global association ambayo inadili na makampuni ambayo yanafanya mfumo wa biashara ya network marketing kwa maana ya direct selling. Kwa hiyo pia hao wamethibitisha hizi bidhaa, wamethibitisha hii kampuni pia. Kwa hiyo hii pia impe mtu assurance ya kwamba hii kampuni ni well accepted kidunia. Lakini apart from that, baada ya kumuonyesha seal na kila kitu, then baada ya hapo pia hapa pia unaweza ukamwambia kwamba pia kuna hizo abina association za kila nchi ambazo zinathibitisha hizo drug and food and drug associations, kama vile TFDA, Food and Drug Association. Kwa hiyo hizo Food and Drug Association ziko pia kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo imagine kila nchi zaidi nchi 160 nazo pia zimethibitisha hizo bidhaa. Maanake mpaka bidhaa ingie nchini lazima watu either ni lishe au ni madawa, lazima yathibitishwe na hizi associations ambazo za kila nchi pia. Kwa hiyo manake hiyo pia impe mtu quality assurance ya hizi bidhaa, na unapomthibitishia quality assurance mara nyingi sana mpeleke pia kwenye quality ya products, kwa maana ya market value. Market iko vipi? Yani vyote unamthibitishia hivyo kumuonyesha kwamba yeye atakapo engage hatapata changamoto ya kuweza kuzimarket hizi product kwa sababu ziko legally, ziko accepted, watu wanaweza kuzitumia, Waislamu sio Waislamu, ziko zimekubalika kwa ingredients ambazo zinatumika kweli ni high quality. Kwa hiyo vyote hivyo uweze kuvirelate kwenye one to one yako, lakini pia vingine utamuelezea wide range ya products ambazo tunazo in relation to the market. Manake hapo utamuelezea kundi la bidhaa la vinywaji vya aloe vera. Hapa kuwa makini sana. Saa ingine unaweza ukaelezea bidhaa, maana yake ukapick kwenye kila kundi bidhaa moja moja au mbili of your favorites, na ukaelezea zile benefits za hizo bidhaa, sio zimetengenezwa na nini hasa, lakini benefits.
Kwa relation na market ambayo ipo kwenye jamii. Kwa mfano hapo utamuelezea aloe vera gel na umuhimu wake, changamoto ambazo watu wanapata na hii bidhaa inaweza kumsaidia vipi mtu. Mwambie watu wanapata changamoto za joints. Kwa ufupi tu, kuna hii bidhaa inaitwa Forever Freedom inarudisha ute. Kuna Bits and Peaches ambayo itasaidia kuongeza appetite ya kula. The way ambavyo watu hawana appetite, mifumo yao haiko sawasawa, watu wazima, hasa pia watoto, mama yuko tayari kufanya chochote kuhakikisha mtoto wake anakula. Hilo soko lote unaweza ukalikava na wewe. Berry Nectar, mfumo mzima wa utoaji taka. Muonyeshe changamoto za mifumo ya urinary tracts, the way ambavyo UTI zinasumbua watu, watu wazima, vijana, wanawake kwa wanaume, wanaume sio sana, lakini wanawake sana. Lakini muonyeshe watu ambavyo wako aware na detox, kusaidia miili yao kuweza kuondosha taka mwili, na relation ya hizi drinks ikiwa ni kama vile kundi la kwanza la mauzo ambalo linaongoza kidunia. Kwa hiyo muonyeshe kwamba the way ambavyo hizi products zinawezekana zikawa na soko kubwa kwenye hizi drinks, lakini hasa kwa kugusa changamoto ambazo zipo na solution ambazo hizi products zina provide. Lakini personal care, muonyeshe the way ambavyo yeye pia anatumia bidhaa tofauti tofauti za personal care. Kuanzia ameamka asubuhi, amepiga mswaki, ameoga, ameweka deodorant yake, perfume, shampoo kwenye personal care. Lakini jambo la msingi unaweza kuwa na pop question pia hapo. Watu wangapi unawafahamu labda wanapiga mswaki? Not necessarily usubiri majibu, lakini unamuuliza maswali ambayo yanamfanya think, aweze kufikiria. Watu wangapi ambao wamekuzunguka unawafahamu kila asubuhi wakiamka wanapiga mswaki? Literally everyone akiamka asubuhi anapiga mswaki, anaoga, si ndio? Lakini vile vile kuna skin care, bidhaa za ngozi. Muonyeshe kabisa soko la ngozi liko vipi, muonyeshe variety na range ambazo tunazo kwenye ngozi, na mwambie sio wanawake tu, hata wanaume tunafanya scrub, mtolee mifano, tunapaka hizo maski, tuna lotion za watu wenye ngozi kavu. Kuna watu wana changamoto za ngozi na wanaogopa kupaka vitu kwenye ngozi zao, kuepuka kemikali ambazo zinatengenezewa hivyo vitu kwa madhara ya kiafya wanaweza kuyapata. Lakini muonyeshe security ambazo hizi bidhaa zinampa kwenye the way ambavyo wanazitumia kiafya. Lakini apart from that, muonyeshe kwenye B products, tuna bidhaa za B products. Muonyeshe changamoto za infection sasa hizi. Sasa hizi tunasikia pneumonia zinaumiza watu, zinaua watu, tunasikia virus zinaua watu. Muonyeshe umuhimu wa hizi products, asali yetu ambayo ni very pure, very natural 100%. Muonyeshe hizi products. Lakini apart from that, muonyeshe pia bidhaa za supplement, the way ambavyo changamoto ya afya ambazo tunazipata kupitia vyakula tunavyokula, gepu lililopo kwenye vyakula tunavyokula, kwa maana ya ulimaji, uvunaji, madawa yanayotumika na kila kitu with the relation of our products ambazo tunatengeneza. Muonyeshe problems za kijamii zilizopo, watu ambao wanapata changamoto nyingine ambazo zinahitaji lishe kama hizo changamoto za hormones, hizo fibroids, sijui matatizo ya nguvu za kiume. Muonyeshe matatizo ya mifumo ya mzunguko wa damu kutokana na vyakula tunavyokula vina mafuta, vina nini. Muonyeshe umuhimu wa kula matunda na mboga mboga, hizo portion unazotakiwa kuzipata walau 5 to 9 portions of mboga mboga na matunda, ilivyokuwa difficult kwa mazingira ambayo tunayo. Muonyeshe mtu umuhimu wa kutumia calcium, wa mama wa dada, the way ambavyo wana lose a lot of nutrients kwa kila mwezi wanapokuwa kwenye zile periods na vitu kama hivyo, the way ambavyo wanazaa watoto wanavyohitaji ku replace hizo calcium na madini tofauti tofauti. Muonyeshe mtu muhimu wa kuweza kutumia hizi supplements na the way ambavyo sasa hivi hatuwezi kuepukana na kutumia supplements. Yani gusa vile vitu vya muhimu kulingana na huyu mtu ambavyo yupo. Kama ni mfanya mazoezi, then gusa products za mazoezi, gusa effect za watu kufanya mazoezi, kuheal muscle, kuweza kuheal hizo joints na vitu kama hivyo, kuweza kureplace zile tear and wear za mifupa. Hizi bidhaa zipo za kuweza kusaidia kwenye hayo maeneo, lakini pia tuna soko la weight management. Yani usiache mtu kumwelezea potential ya soko la weight management, muonyeshe testimony pia za watu ambao wametumia hizi bidhaa na the way ambavyo zimetransform afya zao. Lakini apart from that, kiukweli kabisa usisahau chochote unachokiongea ni lazima kiendane na hii page ambayo iko hapo nake umuonyeshe mtu, okay?
Mână Marinei coace.
Muonyeshe mtu umuhimu wa the way ambavyo bidhaa zinamhakikishia soko ambalo linajirudia. Hiyo inamaanisha kutengeneza profit endelevu. Kuna watu wanafanya biashara ya vitu ambavyo pengine ukiuza leo au ukinunua leo mtu ununui tena, muda mrefu unapita.
Muonyeshe the ways products zina quality kubwa, lakini ziko consumable. Yani maelezo yako wakati unaelezea zile products, mwambie una hakika ya kutengeneza vipato endelevu ambao vinajirudia, kwa sababu bidhaa zetu mtu akitumia zinaisha na zinahitajika tena. Ni products ambazo kila muda mtu zinamhitaji kuzitumia. Manake repeat orders, mtu anapata ensure continue business, manake inamaanisha ni kipato ambacho kinaendelea kuingia mfukoni mwake. Lakini quality of these products, muonyeshe quality, na pale uligusia kwenye production, muonyeshe the way ambazo ziko universal, manake zinaweza kutumika na mtu yoyote yule, kuanzia watoto, pets, watu wazima, watu vijana, manake hilo soko lote lipo, tunalikava. Unajua kuna kampuni nyingine zinatengeneza products labda za variety fulani tu, labda zinatengeneza products ambazo labda zina cover eneo fulani tu, lakini sio products ambazo kama za kampuni yetu ambazo zina cover kila eneo. Lakini hiyo natural, yani wakati tunamuelezea ya makundi, muonyeshe pia how natural products zipo. Lakini apart from that, moja kwa moja nenda sasa kwenye marketing plan. Baada ya kumuonyesha products na the way ambavyo market ipo, profit ambazo anaweza akatengeneza kutokana na market ambayo ipo, direct sasa muonyeshe the way ambavyo unalipwa. Marketing plan ni maana yake ndio tunaita hii the compensation plan, how mtu analipwa. Na mwambie hii biashara yetu haina limit, mtu anaweza akafanya either part time au anaweza akafanya full time. Na the way ambavyo tunalipwa ni the way ambavyo wewe unaweza ukaengage na biashara ukianza hii biashara. Na kiukweli hapa tunajua the way ya kuelezea ni kwamba mitaji, the way ambavyo mtu anaweza akaanza, mtaji wa juu kabisa 1,300,000. Lakini sasa hivi tuna special combo pack, mtu anaweza akaanza kwa 999,000 akawa ameanza kama mtaji wa 1,300,000. Lakini mtaji anaweza kuvunja mara mbili, akaanza kwa mtaji wa 650,000 au mtaji wa chini kabisa wa 300,000. Mtu anaweza akaanza, na akianza kwa manunuzi yake ya kwanza atapata discount ya 5%. Na baada ya kupata discount ya 5% akitimiza manunuzi yake, baada ya hapo ataendelea kununua kwa discount ya 5% mpaka atakapotimiza manunuzi ya 1,300,000. Aidha kama atafanya manunuzi ya mara moja akatimiza 1,300,000, manunuzi ya kwanza atakuwa amepewa discount ya 5%. Baada ya hapo atapata discount ya 30%. Kwa hiyo hapa kuwa makini, elezea tu general concept ambayo itamfanya mtu haelewe kiurahisi zaidi. Yaani usijichanganye. Jambo la msingi ili uweze kunufaika na hii biashara, unapomwelezea mtu kwenye compensation plan, uweze kunufaika hii biashara, ni lazima uweze kuregister, uweze kuanza, uwe part ya biashara. Na kuwa part ya biashara ni kama kupata license, unamwambia ni unapata license yako, una register, na kuregister ni free kabisa, of charge, lakini unachotakiwa kuwa na mtaji. Kwa hiyo utamuelezea hiyo mitaji na the way ambavyo discount atazipata akikamiliza manunuzi yake ya 1,300,000 au 999,000 ile mara moja, ataanza kupata atafika cheo, atakuwa promoted kufika cheo cha assistant supervisor. Na akifika cheo cha assistant supervisor, then jambo la msingi atapata discount kubwa zaidi ya 30%. Na kila order anayonunua bidhaa atalipwa kwenye akaunti yake. Mwisho wa mwezi anarudishiwa kwenye akaunti ya kila product anazonunua yeye kama yeye. Lakini pia kama ana timu ya watu ambao wananunua products, na yeye atalipwa pia 5% ya kila manunuzi yanayofanyika. At the end of the day, mwisho wa mwezi anarudishiwa pia na asilimia ambazo za watu wengine wamenunua kwenye timu yake. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi la kumweleza mtu anapokuwa ameanza, na mwambie kabisa atakapokuwa promoted kuwa assistant supervisor atapata opportunity, atapata fursa ya yeye kuweza kuanza kuingiza watu kwenye biashara. Na jambo la msingi kabisa ndo hizi combo pack utakazokuwa unamueleza kwenye products, lakini jambo la msingi unaweza ukamgusia profit ambazo anaweza akatengeneza. Kwa hiyo akianza, cha kwanza ni kutengeneza retail business. Cha kwanza kabisa atengeneze wateja wake 20 walau 30. Muonyeshe profit. Hizi ni highlight ya products tu ambazo zimewekwa hapa kama mifano. Unaweza ukatumia aloe vera gel. Kwamba akiuza aloe vera gel moja atapata 21,000 kwa siku. Akiuza mbili kila siku atapata 42,000 kama faida akiwa kama assistant supervisor baada ya kuwa promoted kama assistant supervisor. Lakini baada ya hapo anaweza akawa anapata profit kubwa sana. Labda let's say anauza boto mbili kila siku kwa siku 5, maanake hiyo ni profit ya 210,000. Lakini pia akiuza C9 moja anapata profit ya 98,000 kama assistant supervisor sasa hivi. Lakini akiuza tatu kwa wiki, hiyo ni profit ya 294,000. What if auze 12? Maanake kila wiki kwenye wiki 4 auze tatu tatu kila wiki, maanake ni profit ya 1,176,000 kama assistant supervisor. Kwa hiyo mtu muonyeshe umuhimu wa kuweza kujenga ile retail business ya kuwa na wateja ambao ni endelevu, wanajirudia, watu ambao wameridhika na hizi bidhaa wanazirudia, wanazirudia walau 30, 20 mpaka 30 wateja wake stable. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni yeye kuanza kujenga wateja stable, na baada ya kujenga retail business, kitakachofuata ili aweze kunufaika nayo biashara kwa ukubwa sana. Maanake hapo unaweza kumwambia profit, unaweza ukatengeneza profit kubwa sana, unaweza ukatengeneza mpaka milioni 1 plus kwa mwezi unaweza ukatengeneza na kuendelea kulingana na effort utakayoiweka kwenye kuhudumia wateja. Lakini ukitaka manufaa makubwa ya hii biashara, jambo la msingi na la muhimu ni lazima kujenga timu. Muonyeshe nilikufundisha jinsi ya kujenga timu. Kwa hiyo unapojenga timu unapata opportunity ya wewe kuweza ku-earn vipato endelevu, kwa maana vipato ambavyo havikutegemei wewe. Kwa hiyo utaanza kulipwa. Okay? Utaanza kulipwa vipato. Sorry kidogo. Okay. Utaanza kulipwa vipato ambavyo vinatokana na watu wengine pia. Kwa hiyo unapopata timu na timu pia ukaanza kuwafundisha watu wengine pia kwenye timu yako, kuwaelezea watu wengine, manake unapata chance ya kujenga timu kubwa, ambayo hii timu kubwa sasa manake utalipwa vipato kutokana na timu yako the way ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo teach them how to build retail business, unawafundisha watu unaowaleta kwenye biashara jinsi gani ya kuweza kujenga wateja wao wachache, lakini pia show them how they can also recruit others well, jinsi gani wanaweza wakaingiza watu wengine kwenye biashara. Kwa hiyo wewe utakuwa unalipwa kipato chako kutokana na chochote kinachofanywa na timu yako, either wakiuza bidhaa au either wakiingiza watu, utalipwa kulingana na timu yako jinsi ambavyo ipo. Na hapa sasa muelezee mtu kwamba kuna vipato vingi unaweza kuvipata. Kuna vipato vingi mtu anaweza akalipwa hapa zaidi ya vipato 7 vinatokana na building a team tofauti na mauzo ya bidhaa. Kwa hiyo baada ya hapo moja kwa moja utaenda kumuonyesha opportunity ya watu ambao wanaweza kutengeneza vipato kuanzia 500,000 kupitia team, milioni 1, kuna watu watatengeneza milioni 2, milioni 5, kuna watu watatengeneza milioni 20, milioni 30, kuna watu watatengeneza mpaka bilioni 1 plus duniani kupitia hii team. Kwa hiyo effort yako ndio itakayo kufanya uweze kulipwa zaidi na zaidi. Lakini pia muonyeshe mtu potential ya kuweza kujenga biashara globally. Maanake hatuna limit, una uwezo wa kujenga timu yako kokote kule duniani. Na apart from that, kingine cha msingi kabisa ni the way ambavyo mtu utamuonyesha jinsi gani anapanda cheo. Baada ya kufika assistant supervisor, then akijenga timu ya watu watatu watano, then anaweza kwenda kwenye cheo kinaitwa supervisor, na hapo utataja income potential ya supervisor, then utataja income potential ya assistant manager akijenga watu 10 mpaka 15 kwenye timu yake, tukafanya nao kazi, ana uwezo wa kwenda cheo cha assistant supervisor, na umuelezee not necessarily hao watu wawe direct kwake, inawezekana ameshirikisha watu wachache tu, watatu watano, na wengine pia wakashirikishwa na watu waliowaleta. Kwa hiyo timu yake yote ikiwa na watu 10 15, anaweza kufanya nao kazi, wanaweza wakafika cheo cha assistant manager. Na assistant manager ni mtu ambaye anaweza kutengeneza walau milioni 1.5, milioni 2 na kuendelea. Lakini pia akiwa na watu 10 mpaka 15 kwenye timu yake, akiwa assistant manager, ana uwezo wa kujenga biashara ya kwenda cheo cha manager. Hauna haja ya kuanza kueleza hizi case credits, sijui ya kuanza kueleza masilimia na vitu kama hivyo, ila cha msingi elezea general tu na muonyeshe mtu kwamba pasenti atakazokuwa anaendelea kupunguziwa. Mwambie unapokuwa una grow kwenye marketing plan kutoka level moja kwenda nyingine, kuna discount kubwa zaidi ya products unaipata, bidhaa zinazidi kupungua bei. Lakini muonyeshe pia income potential. Mwambie manager ni level ambayo ukifika walau una uwezo wa kutengeneza vipato vikubwa kuanzia milioni 3 na kuendelea, milioni 5 na kuendelea. Lakini pia kuna vyeo vingine ambavyo vinaendelea. Muonyeshe kwamba manager sio level pekee ya juu, lakini level ambayo ukiifika una uwezo wa ku-earn vipato vikubwa sana. Mwambie kuna vyeo vingine pia ambavyo mtu anaweza akaenda. Kama huyo mtu unamuona kwamba anaweza akawa ni mtu ambaye anawezekana akawa anataka vipato vikubwa sana, unaweza kumuelezea vyeo vingine pia kama senior manager, kama soaring manager, kama sapphire manager, unaweza ukamuelezea. Lakini sio kila mtu mpaka uende mpaka kwenye mavyeo yote. Unaweza ukamuonyesha tu potential ya kufika hapa, then jinsi gani anaweza akapata hizo chance za kuingiza vipato kupitia incentive nyingine. Na mimi tu kwa kusema hapa, manake utamwambia mtu kwamba ukifika level ya manager ndio utaanza kupata opportunity ya kuingiza vipato vingine. Motisha ambazo kampuni imeweka kwa ajili ya biashara yako kuwa more profitable. Kwa mfano hii ni moja ya motisha ambayo kampuni imetengeneza inaitwa Forever to Drive. Na hii huwezi kuipata mpaka ufike cheo cha manager. Ukifika manager una chance ya kutengeneza $400 extra ambayo itaingia kwa miaka 3, au $600 extra inaweza kuingia kwa zaidi ya miaka 3, au $800 extra ambayo utaingiziwa kwa miaka 3 ukiwa umequalify either level 1, level 2 au level 3 ya hii incentive ya Forever to Drive. Nayo ina qualification zake. Kwa hiyo muonyeshe tu mtu chance ya kuweza kuingiza extra income tofauti na hivi vipato ambavyo tumevimention hapa kwenye hii marketing plan ambayo tume highlight hapa. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba yeye kama yeye aelewe tu basic kwamba kuna additional income ambayo unaweza ukaitumia kwa chochote. Hii income itaingizwa kwenye akaunti yako na wewe ndio utakuwa unaona kama kuna project unamalizia, either ni kiwanja unataka kununua, either ni ada za watoto, either kuna gari unatamani kuiendesha, wewe ndio unayeamua ufanyie nini. Lakini Forever imeiweka hii extra income kwa ajili ya kuwawezesha watu kununua magari ambayo wanayataka. Lakini apart from that, moja kwa moja muonyeshe mtu watu ambao wameweza kuachieve vitu tofauti tofauti, na hapa ni muhimu kuweza ku catch up with the story za watu ambao wameachieve vitu tofauti tofauti. Na angalizo tu kwenye hizi story za hawa watu ni muhimu sana sana uweze kuelezea story ya mtu kwa jinsi ambavyo ipo. If you are not sure about the story ya mtu, then usielezee, maanake elezea tu hawa watu wamepata hivi na hivi general, lakini usikae ukaelezea story ya mtu, pengine mtu anamjua huyo mtu, au pengine utaelezea story ambavyo haitakiwi kuelezewa. Kumbuka kama downline wako yuko pembeni, unamuelezea mtu mwingine story, ndio the way ambavyo unamcoach, inamaanisha utaendelea kupeleka taarifa isiyokuwa sahihi kwa mtu wako. Kwa hiyo tupate story za hawa watu wachache ambao utakuwa una connect, na sio kila mtu lazima uelezee story yake hapa. Inawezekana labda kulingana na huyo mtu ni mwanafunzi, labda unamuelezea biashara, then uta connect na story ya Veronica zaidi. Okay? Labda kuna mama ambaye yuko nyumbani anajenga biashara yake, alikuwa ameajiriwa, sasa hivi anajenga biashara yake, analea mtoto wake, single mom, then utamuelezea Zuleika. Lakini vile vile kama una story ya Blandina, professionals, watu ambao walikuwa wameajiriwa, sasa hizi wanajitegemea na hii biashara, wamefanikiwa sana na big picture, utamuelezea Blandina. Okay? Kuna Itika hapa ambaye sasa anaifanya biashara yake bila kutegemea kitu kingine chochote, then utamuelezea Itika Mwasimanga yuko Mbeya. Kwa hiyo hapa elezea general au Teddy kwa wafanyakazi, ama ni mfanyakazi, mwambie kuna watu wanafanya biashara part time. Kwa mfano huyu dada hapa, okay, ni mtu ambaye amejenga biashara yake, ameweza kusave zaidi ya milioni 10 part time, akiwa assistant supervisor tu kaweza kusave mpaka kununua gari lake aina ya Vanguard, Toyota Vanguard. Amenunua huyu gari yake, ameweza kusave zaidi ya milioni 10 akiwa part time, na hiyo ni saving kubwa kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kila mtu hapa inategemea na story una relate naye vipi, lakini kuwa sure na kitu ambacho unakielezea. Lakini apart from that, muonyeshe mtu bigger picture zaidi kwa kushare story ya Mr and Mrs Mgoyo, familia iko Arusha. Kuna wengine wanatamani kuwa na nyumba kama hizi, labda ni viwanja. Connect na mtu kulingana na dream yake, mwambie Forever pia na uwezo wa kumfanikisha mtu kama anahitaji nyumba, anahitaji kuwa na apartment kununua. Elezea story hapa za watu tofauti tofauti kama Blandina ambaye amenunua apartment, kina Enos Salema wamejenga, wamenunua nyumba yao, kina Dorcas Mgoyo pamoja na mme wake wote wamejenga hii nyumba from the scratch through Forever. Lakini apart from that, elezea pia part ya safari za kimataifa, tofauti na benefits ambazo mtu anaweza akapata kwenye income, kwenye kuachieve malengo yake kama tangible things, iwe nyumba, iwe magari, iwe vitu gani, iwe kulipa ada, iwe nini, lakini pia kuna another benefit, iwe afya, tofauti na afya. Mweleze mtu pia mtu kujenga marafiki wapya, lakini pia kampuni ya Forever inawapa watu opportunity ya kusafiri kidunia. Na of course hizi safari usisahau kumwambia kwamba hizi ni free trip ambazo unapewa safari za kuweza kwenda kusafiri maeneo tofauti tofauti duniani, international travels ambazo unalipiwa tiketi mbili na mtu unayependa kwenda naye, pocket money, airfare pamoja na kulazwa five star hotel, spending money na unalazwa five star hotel accommodation, sio sehemu za kawaida kawaida. Muonyeshe mtu kwamba hata kama ana uwezo wa kujilipia, lakini kupata safari za free mbili kila mwaka, manake hicho ni kitu kizuri sana. Lakini vile vile utashare story za watu, utashare story za watu ambao wamesafiri, utamuonyesha pictures tofauti tofauti, na mwambie hizi ni trip mbili kubwa. Tuna hii Global Rally ambayo inafanyika kila mwaka, lakini pia tuna hii Eagle Manager Incentives ambapo hii ni special, ni kama vile prestigious title kwenye Forever. Ukiweza kuiachieve kila mwaka tuna trip ambayo Tunasafirishwa. Mfano mwaka huu watu watakao qualify Eagle Manager watapelekwa Phoenix, Arizona, Marekani. Kwa hiyo muelezee part ya ku have fun, lakini pia kujifunza kutoka kwa top leaders, watu ambao wako wamefanikiwa sana na hii biashara. Kwa hiyo unapata chance ya kwenda kufanya kupata mapumziko, lakini pia kuenjoy. Lakini pia apart from that, muonyeshe mtu picha kubwa ya another motisha ambayo mimi naweza nikasema kama vile ni ultimate of Forever Living Products. Mtu aweze kupata chance ya kuweza kujua anaweza vipi aka earn serious income apart from income anazo earn kupitia mauzo, kupitia anacholipo, kupitia timu yake kila mwezi, kwamba mwisho wa mwaka kuna vipato vinaitwa chairman's bonus, vipato kama la gawio la faida, gawio la mwenyekiti ambalo mtu anaweza akapewa kugawana na kampuni. Na hapa ni faida, mwambie kabisa faida zinakusanywa za dunia nzima, mtu unapata chance ya ku earn profit kutoka mataifa mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake faida zinakusanywa kwa wale watu waliofanya vizuri, unaanza kulipwa kuanzia dola 2500 mpaka dola milioni 1 watu wanapata, na sio watu wachache, globally watu wanalipwa, na haina limit ya watu fulani wakifika, maanake ni wewe tu kuqualify. Kuna criteria ambazo unabidi uzifanyie kazi, ukiziqualify then unaweza kuqualify either level 1, level 2, level 3, lakini una chance ya kuearn kuanzia dola 2500 kama extra, tofauti na vipato unavyolipwa kila mwezi kupitia team na kupitia mauzo. Hizi ni extra income zinazolipwa kila mwisho wa mwaka kulingana na profit ambayo kampuni imetengeneza globally. Okay? Na unaweza ukamwonyesha mifano kama una story ya mtu unamfahamu hapo, unaweza ukashare naye na muonyeshe Watanzania tofauti tofauti, muonyeshe globally watu ambao wanatengeneza serious income dola milioni 1,500,000, watu wanatengeneza hivi vipato kama profit share. Waonyeshe Watanzania, toa stori za watu kama unazifahamu, muonyeshe mtu relate na yeye goals zake kama project zake ambazo anazo anataka kuziachieve. Mwambie kwa hii cheki moja unaweza ukafanya vitu, kama kuna saving unaweza ukazifanya, kama kuna umaskini unaweza ukawa umeshauaga. Jua hela kama hizi, kama mtu anaweza kuweka kwenye government bond huko, kuweza kwenye kuweka kwenye UTT, maanake mtu anaweza akatengeneza vipato vikubwa pia sana kwenye investment tofauti tofauti, kama ni nyumba aidha anapangisha au whatever, maanake anaweza kabisa ku earn serious income ambazo anaweza akafanya project kubwa ambazo pengine zilikuwa zinasumbua kwenye kichwa chake. Kwa hiyo muonyeshe possibility kwenye hizi cheki, what is possible huyu mtu anaweza akaachieve kupitia hizi cheki, lakini even more apart from that, muonyeshe kinachohitajika zaidi ni yeye. Yani, what did you like most? Wewe kama wewe, kinachomata wala sio hizi cheki, sio haya magari, sio nyumba watu walizopata. Cha msingi ni ndoto yake. Kwa hiyo yeye kwake ni kipi ambacho kimemvutia yeye, kwake kipi kitakuwa kiko cha kwanza kukifanyia kazi, either ni kuimprove afya yake na familia, either financial independence, yeye mwenyewe kupata vipato vizuri, kujenga vipato ambavyo viko stable, either ni kuweza kuwa na retirement plan nzuri, kuwa na secured future, either ni recognition. Watu wanapenda recognition, labda ni recognition na personal growth ambayo anapata kupitia trainings tofauti tofauti, kupitia yeye mwenyewe kuimprove maisha yake, kupitia achievement atakazozipata kwenye biashara, atakuwa recognized locally na globally. Lakini pia pengine kufikia ndoto yake, kununua gari ya ndoto yake anayotaka, lakini pengine labda kutravel pia na kuhave fun, labda ni anataka kusafiri na sisi. Kwa hiyo maanake hivyo vyote ni vitu ambavyo unaweza ukashare naye mtu, lakini even more muonyeshe huyu mtu mwisho wa siku jinsi gani tunamwashua success kutokana na support structure ambayo huyu mtu atakuwa nayo, jinsi gani anaweza kupata support. Muonyeshe the way ambavyo tutamsaidia akiwa ameanza, tutakaa naye chini, tutaweka naye malengo, tutampitisha kwenye mwongozo wa kwenda manager. Muonyeshe the way ambavyo tutaanza kufanya naye kazi, mtu ajione yuko part ya success, kwa maana hatua kwa hatua sisi tutakuwa tumemshika mkono, na amwambie hata sisi tumeshikwa mkono. Ukianza hii biashara lazima ushikwe mkono mwanzoni. Mwambie, muonyeshe the way ambavyo one to one tutamfanyia mwanzoni, tutaandaa list ya majina, one to one group meeting tutafanya. Muonyeshe uwezo wa kuwa na business presentation za kila wiki online na offline. Muonyeshe uwezo wa kuweza kumfanyia launches zake za mwanzo mbili mpaka tatu. Muonyeshe uwezo wa kuweza kumrekebisha anapokuwa anakosea mpaka atakapoweza kumaster na yeye kuweza kufanya vitu vyake mwenyewe. Muonyeshe the way ambavyo tutamsapoti kwenye kujenga base ya customer online na offline. Muonyeshe the way ambavyo atakuwa ana attend a lot of trainings kwenye kuhakikisha ana improve. Tuna vitu tutamtumia kama video audios ambazo ni session ambazo zimeshaandaliwa kabisa kuweza kumfanya mtu huyu awe better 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 kila siku. Lakini apart from that, kitu cha msingi zaidi ni yeye kama yeye Hivi vitu vyote alivyovisikia muonyeshe kwamba inahitaji hard work. Usimuonyeshe tu mtu kama vile hichi ni kitu kirahisi. Usimuonyeshe mtu kama hichi kitu manake ni don't sound like kwamba it's just easy. Watu hawawi attracted na vitu ambavyo vinaonekana too, too easy. Watu wanakuwa attracted na kitu ambacho kinamfanya aweke effort. Manake usiogope kumuonyesha mtu kwamba anatakiwa kuweka effort, kuweka time, kujifunza. Lazima awe part ya mabadiliko, jinsi ambavyo tutakuwa tunafanya kazi na the way ambavyo tutakuwa tunabadilika kutokana na yeye jinsi alivyo na jinsi mazingira yalivyo, lakini pia kubadilika. Maanake ni muhimu sana umuonyeshe mtu kwamba kuna hard work ambayo inatakiwepo. Muonyeshe challenge mtu atakazokutana nazo, kwamba there are challenges ambazo utakutana nazo. Hivi vyote vilivyovisikia vinawezekana, lakini hawa watu hawakupita tu just like that. Kuna changamoto pia walikutana nazo. Kuna vitu ambavyo walikutana navyo, lakini most importantly muonyeshe the way ambavyo anaweza aka sign up. Umeona eh? Jinsi gani anaweza kaanza kwa kuregister, mwambie tutaweza kufanya tu online, okay? Tunaweza tukaregister, lakini pia kupurchase, ataanza na kiasi gani cha mtaji ataamua yeye mwenyewe, okay? Lakini pia tutakaa naye planning kama nilivyosema, lakini pia start growing business from step to step, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini most importantly, huku nyuma kuna stories za watu tofauti tofauti. Hawa watu, hizi ni stories za watu ambao unaweza ukachoose. Kwa mfano, unaweza ukamuelezea watu hapa tofauti tofauti na stories zao, okay? Kwamba unaweza ukachoose watu ambao wame take charge ya maisha yao na the way ambavyo wametransform maisha yao. Hawa wote ni watu ambao walikuwa hawaamini mafanikio na the way ambavyo jinsi gani biashara imeweza kutransform maisha yao ndani pamoja na nje ya nchi. Okay, na unaweza usieleze zote, lakini ukamwambia mtu tu hizi ni success stories za watu. Wewe ukiwa mgeni uzifahamu stories za watu. Kwa unaweza ukapitia ukarelate na mtu the way ambavyo watu wameweza kupiga hatua na wote hao walikuwa hawaamini kwenye mafanikio. Kwamba muonyeshe mtu kuna watu wa kaliba tofauti tofauti. Kuna watu walikuwa waajiriwa, kuna watu wanafunzi, kuna watu walikuwa na familia, kuna watu walikuwa wadogo tu wameretire. Kwa mfano Warda ameretire akiwa na umri wa miaka 26. Okay? Anamiliki biashara yake mwenyewe, hafanyi kazi tena, amke asubuhi kwa alarm, anajipangia maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ni step by step, step by step mpaka mtu anaweza kufikia malengo yake. And after saying that, then cha msingi hapo ni kuclose, na uta close kwa mtu kuweza kumuuliza maswali na yeye akuulize maswali ambayo anayo, kama anayo then atakuuliza maswali, kama hana then wewe utamuuliza maswali, na baada ya hapo moja kwa moja utampeleka kwenye kuanza. Maanake anaanza lini? Maanake kama utakuwa umemjibu maswali yake, maanake mpe mtu opportunity ya kumuuliza maswali. Usikubali one to one yako iishe mtu hajapata chance ya kukuuliza maswali. Mwambie kabisa, maanake kitu gani ambacho umekipenda zaidi. Okay? Maanake baada ya kumuuliza maswali kila kitu, amemaliza kuuliza maswali, mwisho wa siku lazima wewe sasa uweze kuclose naye. Na wewe umemuuliza maswali yako umemaliza, lazima uclose naye. Na close naye kwa kumuuliza nini amependa zaidi, ili uweze kujua kwamba jinsi gani mnaweza mkaanza na mkaanza kufanyia kazi hicho ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mimi niwashukuru sana sana kwa kuweza kutenga muda wenu na kuweza kusikiliza the way one to one inavyofanyika. Lakini one to one nzuri inaishia na maswali, inaishia na closing ambayo iko powerful. Cha msingi usiwe na worry yoyote, kwa sababu mtu akianza biashara, watu wengi tunakuwa na hofu ya mtu kuanza biashara. Wewe kazi yako kubwa ni kushare information. Elewa hilo la kwanza. Kazi yako kubwa ni kushare information, sio kumfanya mtu aanze biashara. Kwa hiyo be very free na be very straight. Na kingine, jua kabisa mtu hata akijoin, kazi kubwa itakuwa ni yeye kuanza kumcoach na kumtrain, sio pale anapoanza. Tunakuwa tuna pressure kubwa, utazania mtu akisha join ndio umemaliza kila kitu. Yaani wewe fikiria zaidi kwamba huyu mtu ata benefit nini kwenye hii biashara. That's where unaweza kuwa una power ya kumpush kuweza kuanza biashara, kwa maana ya tusiwe kama vile watu ambao tunalazimisha watu kuanza biashara, tuwe zaidi watu ambao ni kama consultants. Tuna share na watu information ya kumfanya mtu aweze kuona picha ya opportunity ambayo anakuwa presented nayo, picha ya opportunity ambayo inaweza ikamfanya aweze kufikia kwenye malengo yake. Lakini tusisound kama watu ambao tunalazimisha watu, kama vile mtu anayemuelezea biashara ni lazima aanze. No, kazi yetu kubwa sisi tuonekane kama ni consultants, tunaenda kutoa solutions za problem ambazo watu wanazipata kupitia vitu tofauti tofauti wanavyovifanya. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunaenda kushare na mtu information ambayo inataka kutransform maisha yake. And by saying that, manake mtu aanze kwa mtaji ambao anaweza register hapo hapo ikiwezekana, na kuwa na confidence unapo close na mtu.
Kuwa na confidence. Watu wanapata watu ambao wana confidence, watu ambao wanajua wanapoelekea, wanajua wanachokifanya. Ukionekana una hofu na wasiwasi na mtu ambaye hujiamini, watu hawataki kufuata watu ambao hawajiamini, hawataki kufuata watu ambao hawajui wanapoelekea, hawaamini opportunity ambayo wanayo. Lakini guys, niwaambie tuna opportunity kubwa sana sisi kama sisi, tuna kitu ambacho kinaweza kika provide solution kwa watu. Kwa hiyo tujiamini na ujione kwamba wewe ndio the only person. Usiseme kwamba angekuwepo sponsor wangu, angekuwepo upline wangu. Yani wewe ndio CEO. Yani wewe ndio uko pale, jiamini. Wewe ndio uko kwenye kupresent hicho kitu, na hutaki kufia, unatakiwa upresent in a way ambayo unaona best possible katika huyu mtu kusikiliza. Na mtu yeyote ambaye atakuwepo anakuja kwenye biashara yako, yani maana yake kuisikiliza biashara yako, ujue kwamba huyu mtu hajui chochote. Huyu mtu anakuja pale anajua wewe ndio unajua. Kwa hiyo usihofu, wewe share information unayotakiwa kushare. Tujiamini na tujichallenge kuweza kumaster haraka sana hichi kitabu na kuendana na mtu, tuweze kuconnect na mtu, tumuelezee vizuri, na the more tutakavyo master zaidi mapema, the more biashara zetu zitakuwa haraka sana. Tuhakikishe watu wetu wanaoanza biashara tunawafanyia walau one to one 3 mpaka 5 before tujaanza kuwasikiliza wafanye za kwao. Tusichukue muda mrefu sana mpaka kuanza kufanya. Hauwezi kuwa perfect na you will never be perfect until wewe mwenyewe umeshafanya nyingi zaidi. Tunakuwa perfect pale tunapofanya one to one nyingi zaidi. Unapofanya one to one nyingi zaidi unakuwa better zaidi kila siku. Huwezi ukawa better ndio ukaenda kufanya one to one. Kwa hiyo tusiogope, tusiogope. Mimi nimeanza kufanya one to one yangu ya kwanza yani mapema kupita kiasi. Yani nafikiri nilifanyiwa one to one 3 mpaka 3 tu nafikiri. Then baada ya hapo nikaanza kufanya nyingine, nikawa nasaidiwa, nyingine nikawa nafanya. Nilikuwa nafanya group meeting, nakumbuka ndani ya wiki ya kwanza tu ya biashara mimi nilianza kuwa na group meeting zaidi ya watu 12. Nafanya group meeting ya watu 12 na mimi nikiwa na wiki moja tu kwenye biashara. Imagine that confidence. Imagine the way ambavyo hutaki kuwa expert. Tuchukulie kama hichi ni kitu ambacho tuna share information na mtu. Na kama utapitishwa mara moja mara mbili na wewe mwenyewe ukakipitia hichi kitabu, tukae kabisa, tutenge muda wa kujifunza, na mimi na uhakika kabisa tuna uwezo mkubwa sana wa kufikisha taarifa vile inavyotakiwa. The better your one-to-ones will be, the comfortable you are, the team yako itakuwa more comfortable, itakuwa more ina uwezo mkubwa zaidi wa kufanya hizo one to one, and I'm telling you kwamba biashara yako itakuwa ita take new heights pale ambapo tunaanza ku take charge. Kwa hiyo by saying that, mimi niwashukuru sana kwa muda wenu. Let's go challenge ourselves. Make sure kwamba tuna master one to one na tunaenda kuzifanya nyingi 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 nyingi. Kumbuka huwezi kuwa perfect. Kuwa perfect ni pale ambapo unafanya nyingi zaidi ndio utakuwa better. Kwa hiyo let's go challenge ourselves, let's do them online, let's do them offline. Sisi ni viongozi, tuanze kuinitiate kwenye timu zetu. Una mtu mmoja kwenye timu akuandalie one to one ukafanye. Una watu watano, hakikisha wanaenda kuandaa one to one na unaenda kufanya. Kwa hiyo by saying that, thank you so much guys, and I wish you all the best, all the best. Thank you, thank you, thank you so much.